Kwa sababu ile tukio lilivyotokea, ile gari iliyokuja kumnani, hawa wamepita barabara hii, ile gari imetokea kule imewafuata.
Na shemeji yangu kavunjika miguu yote miwili.
Kumcheka naambia mguu unatakiwa thamani yake milioni 12.
Wale abiria ambao nilikuwa nao, mmoja wapo ni mke wangu, walikuwa wote pale pale washapoteza maisha.
Ajali ya mdogo wangu ilinikuta hapa saa 11 alfajiri, baada ya kuja kuamshwa nikaambiwa bwana mdogo wako kapata ajali na mke wake kafariki, lakini hali yake sio mzuri.
Kwa baada ya kufikishwa hospitali, nikafanywa matibabu hospitali ya Amana, maana nilianza kufikia Amana. Nikafanywa matibabu Amana, nikalala Jumapili, nikahamishwa hospitali nikapelekwa Muhimbili. Na kule ndo sehemu ambayo nilipishana na mke wangu.
Pole sana.
Na kule ndo sehemu ambayo nilipishana na mke wangu, mimi naingia hospitali anatoka naenda kuzikwa. Imeniuma sana, nimeshindwa kumzika hata mke wangu.
Zaidi ya nusu ya watu katika kanda ya Afrika hawawezi kupata huduma za afya wanazohitaji, huku gharama ikiwa mojawapo ya vikwazo vikuu vinavyoikumba bara hili. Wengi wanasukumwa kwenye umasikini kutokana na kulipia huduma kwa fedha zao binafsi. Wengine hupokea huduma duni hata wanapoweza kulipia kwa fedha zao. Ripoti inaonya kuwa utaratibu wa kulipia huduma kwa fedha binafsi unaendelea kuweka mzigo mkubwa wa fedha kwa zaidi ya watu milioni 200, wakiwemo zaidi ya watu milioni 150 wanaosukumwa kwenye umasikini au kuzama zaidi kwenye umasikini wa kutupwa. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni za Shirika la Afya Duniani WHO katika kanda ya Afrika. Nchini Tanzania, sehemu kubwa ya jamii imekuwa nyuma katika matumizi ya bima za afya na bima nyinginezo, hasa za vyombo vya moto. Safari ya maisha ya Shaban Namanje imebeba maana halisi ya changamoto za kiafya na bima wanazokumbana nazo Watanzania. Naitwa Nyamguma Mahmud. Tumefika wilaya ya Temeke, Yombo Kilakala, jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na ndugu yetu Shaban. Shaban atatueleza yeye ni nani, anafanya nini, lakini pia tutazungumza kwa kina kuhusiana na simulizi yake ambayo kwa hakika imejaa vitu vingi sana ambavyo bila shaka utajifunza, utaelewa, lakini pia huenda ukaguswa kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, nyuma ya kamera iko Eza Films, hii ni Dost Media. Shaban, habari yako?
Salama kaka, za kwako?
Salama kwema.
Alhamdulillah.
Jina kamili wanakufahamu kama nani?
Naitwa Shabani Yusuf Namanje.
Shabani Yusuf Namanje. Mwenyeji wapi kaka?
Ni mzaliwa wa Lindi.
Lindi.
Ya.
Sikia tu hilo jina Namanje.
Okay.
Unajua kabisa huyu kule kwetu Mtwara kule.
Ya kule kule, haina shida. Sawa sawa.
Sawa, vipi lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Na hali yako?
Kwa hali nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri, ila bado kuna changamoto za matibabu. Ndio hivyo bado tunaendelea kupambana.
Naam, Shabani alikuwa ni dereva wa pikipiki miaka miwili iliyopita, na moja kati ya vitu ambavyo vilibadilisha historia nzima ya maisha yake ilikuwa ni ajali pale ambapo alipokutana na gari kubwa uso kwa uso na kupelekea vifo vya watu wawili, lakini pia naye kupata majeraha katika baadhi ya sehemu za mwili na ikiwemo sehemu ya mguu wake ambao umeathirika kwa kiasi kikubwa, hali iliyopelekea yeye kukaa nyumbani kwa miaka miwili sasa. Unakumbuka nini katika siku hiyo?
I say, yani ni majonzi makubwa kwenye hiyo siku. Maana kumbukumbu ambayo nakumbuka nilimpoteza mke wangu kipenzi.
Pole sana.
Asante. Pia na mimi mwenyewe ndo kama hivyo, yani nilipata majeraha ambayo sitoweza kuyasahau kwenye maisha yangu.
Ilikuwa ni muda gani na ulikuwa unatoka wapi unaelekea wapi?
Ilikuwa majira ya saa 4, tulikuwa tunatoka kwenye mihangaiko ya kutafuta riziki. Kwa ni
Saa 4 usiku.
muda ambao tulikuwa tunarejea nyumbani kwa ajili ya mapumziko ili tuangalie tena kesho tunaamkaje, lakini mipango yetu na matakwa ya Mwenyezi Mungu yakawa tofauti, yakabadilisha historia ya maisha yangu na siku pia.
Tukaenda tofauti. Pikipiki ilikuwa ni yako?
Hapana, pikipiki ilikuwa ni ya rafiki yangu.
Baada ya pale alifuatilia process ya kutoa pikipiki yake kule polisi, maana ile pikipiki na yenyewe pia ilikuwa imeharibika vibaya. Kwa baada ya kuchukua kule polisi akaamua kuiuza. Ina maana kwamba pale alichouza ni injini tu, ile chassis ilikuwa imeharibika, ilikuwa itamaniki.
Uliona nini wakati tukio hilo linatokea? Ulihisi kwamba linakuja kutokea dakika kadhaa kabla?
Hapana, sikuhisi iko kitu, ila baada ya kuwa kwenye mwendo, nilikuwa tu kwenye mwendo wa kawaida, lakini dereva mwenzangu wa ile gari, naona gari ilimshinda. Ni sehemu ambayo tulikuwa kwenye kona, kwa hiyo ile gari ilimshinda moja kwa moja akasababisha si ajali. Ila mimi baada ya kustuka nilikuwa nipo uvungu wa gari na nikipata msaada wa raia ambao walikuwepo lile eneo la tukio. Na katika kuangalia kwa haraka haraka nikaja kugundua kwamba wale abiria ambao nilikuwa nao, mmoja wapo ni mke wangu, walikuwa wote pale pale washapoteza maisha. Na mimi nikaja kujiangalia katika hali ya kiafya, nikajikuta kwamba mguu mmoja wa kulia nimevunjika kwenye paja, na pia mguu wa pili nikakuta una jeraha chini ya paja ambao ulikuwa ni mfupa umechomoka. Kwa taratibu za pale nikachukuliwa kwa ajili ya kupelekwa hospitali.
Pole sana.
Kwa baada ya kufikishwa hospitali nikafanywa matibabu hospitali ya Amana, maana nilianza kufikia Amana. Nikafanywa matibabu Amana, nikalala Jumapili, nikahamishwa hospitali nikapelekwa Muhimbili. Na kule ndo sehemu ambayo nilipishana na mke wangu.
Pole sana. Pole sana.
Na kule ndo sehemu ambayo nilipishana na mke wangu. Mimi naingia hospitali, anatoka naenda kuzikwa. Imeniuma sana, nimeshindwa kumzika hata mke wangu.
Pole.
Kwa nikawa naendelea na matibabu nikiwa katika hospitali ya Muhimbili kwenye taasisi ya Moi. Pia nikawa nimefanywa matibabu pale takriban ndani ya miezi 4. Nikafanywa upasuaji mguu wa kulia, nikawekewa chuma cha ndani. Pia nikafanywa check up mguu wa kushoto ambao ndo nilikutwa nimefyatuka kwenye nyonga. Pia nyonga ikaonekana imeathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa ushauri wa madaktari wakanishauri kwamba kile kipande cha mfupa ambacho kilikuwa kimeathirika cha nyonga kikatwe. Sasa ni baada ya hapo nitafanywa process, baada ya kupona nitawekewa nyonga ya bandia. Nikakubaliana na hivyo, vikafanyika vilivyofanyika kutokana na ushauri wa madaktari wao jinsi walivyoona kwa ajili ya kuokoa usalama wa maisha yangu. Baada ya hapo nikakaa kama ndani ya mwezi mmoja baada ya kufanywa tena operation ya mguu, ila baadaye likaja tena shauri lingine la madaktari. Kutokana na wao jinsi walivyoona na jinsi wao wanavyoelewa, wakanishauri kwamba mguu tukate. Ila process za kukata mguu kwangu mimi ikawa bado ni changamoto. Nikawa nimeshindwa kuliafikiana na hilo kwa jinsi nilivyokuwa naona na kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo, ikawa ni ngumu sana kwangu mimi kulipokea hilo. Ila baadaye wao wenye madaktari wakawa wamenishauri tena, lakini tukawa bado ni ngumu mimi kukubaliana na hiko kitu ambacho walikuwa wananielezea. Maana nikaona bado nitaendelea kuzidisha machungu zaidi. Alafu kile ukicheki mimi ni baba wa mtoto mmoja ambaye bado ananitegemea, na mimi pia ni mtu ambaye nilikuwa bado nina ndoto zangu za kimaisha. Basi kutokana na madaktari wakaona kama kidogo kuna uzito kati ya mimi kukubali ile kufanya ile process ya kukata mguu. Kwa walichokiamua wakaniamrisha kwamba watanipa go ahead ya kuniruhusu nyumbani, kwa kinachotakiwa ndugu au jamaa wafuatilie process za malipo pale hospitali ili nitoke.
Na pia kwenyewe pia kawa bado ni changamoto ya kifedha. Kwa process ambazo zilifanyika pale, iliandikwa tu barua serikali za mtaa ya ndugu kuja kuomba ili mimi nitoke. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa ngumu kwenye upande wa wale wahusika pale hospitali, waliafikiana na hilo, wakakubali yale maombi ya mimi kutoka, ila muda unatoka pale kuna deni la milioni 7 na nakumbuka ni milioni 7, sikumbuki hela nyingine ilikuwa ni kiasi gani, lakini ni milioni 7 na laki kadhaa. Nikatoka. Baada ya kutoka, kwa shauri madaktari walichoniambia, nenda nyumbani kajiuguze iko kidonda ulichokuwa nacho, baada ya kupona utarudi tena ili tuje kujua prosesi za matibabu mengine yatakayoendelea itakuwaje. Kwa hiyo nikashukuru, nikarudi tena nyumbani, nikaja kujiuguza kidogo kidogo hivyo hivyo. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu, kile kidonda hakijachelewa kupona, kikapona, ambacho ndo kilikuwa kwenye paja huku, kilipasuliwa kwa ajili ya nyonga. Baada ya kupona, pia mdoo nilikuwa natumia kujisaidia njia nani haja kubwa, nilitobolewa hapa tumboni, kwa hiyo nikawa natumia mipira au ni mifuko ya kupitisha choo. Nikafanya tena process ili za kurudi tena hospitali ili nikajue gharama kwanza ya kuziba hapa tumboni itakuwa ni kiasi gani. Nikarudi hospitali nikapewa gharama yake ambayo ilikuwa inahitajika ni 600,000. Kutokana na hali yangu ya maisha jinsi ilivyokuwa au historia yangu ya maisha jinsi ilivyobadilika, sikuwa na namna. Pala huko mtaani nina kikundi, kwa nikaenda nikawaelezea wana kikundi wenzangu ambacho tunasaidiana kijamii, yani kwenye shida la mambo na mambo mengine tofauti tofauti. Nilivyoenda nikawaelezea, wao wakajitahidi kunisapoti, ila kutokana na idadi ya wanachama jinsi walivyo. Kwa kwenye hali ya matatizo, kikundi kama kikundi, kwa kila mwanachama anamsapoti ni shilingi 10,000. Kwa kutokana na idadi yetu ya wanachama jinsi ilivyo, tulikuwa wanachama 30, nikasapotiwa pale ikapatikana hela 300,000. Lakini ikawa bado haitoshelezi kurudi tena hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya tena matibabu ya kuziba pale tumboni. Nikakutana na msamaria mwema mwingine, nikazungumza naye, yeye akawa amenisapoti 200,000, lakini hata hivyo haikuwa bado haijatosheleza, haikuweza kufikisha lengo ambalo linahitajika kule hospitali. Nikarudi tena upande wa ndugu, nikazungumza nao, wakanisapoti 100,000, ikapatikana ile 600,000. Nikarudi tena hospitali, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana. Nikarudi tena hospitali, nikaenda kufanya prosesi za matibabu, nikafanywa matibabu, nikarudi tena huko nyumbani kwa ajili ya kuendelea kuuguza kidogo kidogo, maana ule ulikuwa ni upasuaji mkubwa, kwa hiyo nikaendelea kuuguza kidogo kidogo lile jeraha mpaka likae sawa. Pia namshukuru Mungu, hilo jeraha pia lilikaa vizuri, likawa limepona. Kwa sasa nikawa bado naendelea kufuatilia process tena za hospitali ili kujua matibabu ya mguu itafikia wapi. Nilivyoenda hospitali kweli nikakutana na madaktari, nikafanya vipimo. Baada ya kufanya vipimo nikakutana na dokta, akanipa hizo gharama za matibabu ambazo gharama zake ni 12,362,100. Hiyo ni gharama ya matibabu ya nyonga, kuwekewa nyonga ya bandia. Sasa kutokana na hali yangu ya maisha na historia yangu jinsi ilivyobadilika ghafla, nimeshindwa kuendelea na hiyo hali ya matibabu kwa kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu msaada, iwe ndugu, jamaa au kwa mtu yoyote yule ambaye atakuwa ameguswa na historia yangu ya maisha, aweze kunisapoti kwa kiasi chochote ambacho kinaweza kikanisaidia kurudi tena hospitali.
Sawa. Turudi nyuma kidogo. Wakati hayo yote yanatokea, nguvu kubwa ya kukuangalia, kukutunza wewe ilikuwa inatoka wapi?
Yaani nguvu kubwa ya kuniangalia, kunitunza kwa asilimia kubwa sana ambayo yani walikuwa wananiangalia na kunitunza ni dada, kaka na shemeji, na upande wa kule kwa mke wangu, upande kwa yani ni upande wa mke wangu kule ni kwa wakwe zangu kule.
Na pia na upande wa marafiki ndo watu wakubwa ambao wao walikuwa wanashiriki sana kunisupport kwenye matatizo haya. Sikuwa na nguvu tena nyingine.
Maisha ya mtoto wako alikuwaje?
Maisha ya mtoto wangu ndio hivyo, ndugu wa karibu ndio ambao walikuwa wanashirikiana naye. Maana kumbuka matatizo yanatokea, mtoto bado yuko chekechea, ila kwa sasa hivi yupo darasa la kwanza, yupo na mama yake mdogo ambaye ni mdogo wa mke wangu, ndo anaishi naye na yeye ndo anamsomesha.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kupokea hali uliyokuwepo nayo?
Ilikuwa ni ngumu sana kupokea hii hali kutokana na vile matukio jinsi yalivyotokea, na kadri ninavyokaa ninavyozidi kukumbuka, yani ikawa bado ni changamoto kubwa sana kwangu.
Taratibu za kutambua sasa ajali ilivyotokea, hatua zinazofuata baada ya utambuzi wa ajali, pamoja na wewe mwenyewe kuweza kutambua mustakabali wa afya yako, vilikuwaje katika nyakati za awali na sasa umefika wapi?
Kwenye stakabali ya kutambua mwendelezo mzima wa ajali na ili mimi mwenyewe mpaka hapa nilipofikia, pana process za awali walikuwa wanafuatilia ndugu kuhusiana na mazingira kule polisi, ili kujua kwamba process za matibabu kuhusu mimi inakuwaje. Lakini changamoto iliyokuja kutokea baada ya kufika kule polisi, wao wakapewa mwongozo kuwa ile faili pale alipo, kwa kinachotakiwa waende mahakamani, ambao mahakama ipo Kinyerezi kule kama sikosei. Kwa walipofika kule mahakamani, ndugu walipofika kule mahakamani wakakutana na mahakimu. Kwa baada ya kukutana na mahakimu, kilichoongeleka pale kwamba mahakimu wakasema kwamba hii kesi ishaisha na mtuhumiwa tayari kashafanya kashahukumiwa. Mtuhumiwa akahukumiwa pasipokuwa mimi mwenyewe bila kuonana naye. Mtuhumiwa akahukumiwa, mimi mwenyewe sijaelewa ni mazingira ambayo yule mtuhumiwa akahukumiwa kwa njia ipi ambayo mimi bado niko hospitali. Kwa hiyo nikawa sielewi chochote. Na upande wa ndugu pia ikawa bado ni changamoto kufahamu hilo jambo kuhusiana na hiyo kesi jinsi ilivyoisha, na mpaka leo hii bado hatuelewi chochote.
Kesi imehukumiwa, ndugu walihoji juu ya hukumu iliyotolewa, na kama walihoji waliambiwa kitu gani?
Baada ya kuambiwa hii kesi imeisha, wao walichoambiwa watapatiwa pale dokumenti za ile kesi. Baada ya kuhojiana kidogo, mahojiano mawili matatu, wakaambiwa watapatiwa zile dokumenti ya ile kesi. Kwa baada ya hapo kuna process ambazo wao wazifuate za bima. Ndio hicho ninachokumbuka.
Sasa tukaziona document hizo.
Ya hizi hapa ina shida.
Tuelezee sasa moja moja ili tupate kujua.
Hii hapa ni PF3
Okay, kwa ajili ya matibabu hizo.
kwa ajili ya matibabu. Hii hapa ni final report ya polisi.
Okay.
Na huu hapa ni mchoro wa ajali.
Mchoro wa ajali jinsi ilivyotokea.
Yeah.
Ajali ilitokea tarehe ngapi?
Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 6.
Tarehe 24 mwezi wa 6 saa 5:40.
Yeah.
Sawa.
Na hii hapa
Usajili wa ajali namba hiyo ambayo imetokea kwa aliyesababisha ajali ni Faraji Hemed, ambaye imetolewa na polisi sawa, mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 2023 majira ya saa 5:40 maeneo ya Bonanza, gari namba T 607 CVX Sinotruk ikiendeshwa na dereva aitwaye Faraji Hemed at Ngonwa iligongana na pikipiki namba MC 857 DDV Bajaji Boxer Rider, alikuwa ni Chagwa SO Hussein, na kusababisha vifo kwa watu wawili na majeraha kwa Shaban Yusuf Namanje. Sawa, tumeiona hii. Ushawahi kuonana na, toka kipindi chako chote ulionana na dereva ambaye alisababisha ajali hiyo?
Hapana, sijai kuonana naye na wala simfahamu.
Lakini labda gari, mmiliki wa gari je,
Mmiliki wa gari anafahamika.
anafahamika?
Yeah.
Na mlishawahi ndugu kama ndugu ashaonana naye?
Ndugu kama ndugu alishawahi kwenda akaonana naye, naye akatoa maelezo yake. Maelezo ambayo alitoa, alisema kwamba gari yake ina bima kubwa. Kwa hiyo kinachohitajika pale, ndugu kama ndugu anihudumie mpaka mimi nipone ili hali yangu iwe sawa. Baada ya hapo zifuate process za malipo ya bima.
Ndugu wa Shaban Yusuf Namanje wametoa mchango mkubwa katika kunusuru maisha yake mara baada ya ajali, huku wakiwa mstari wa mbele kufuatilia haki ya ndugu yao ya kulipwa fidia inayotokana na ajali, wakionyesha mioyo ya shukrani, wasiwasi, kukiri utukufu wa Mola wa mbingu na ardhi na upendo usiomithilika. Wanafarijika kwa hatua hii ndogo ya maendeleo ya afya aliyoipata Shaban, ila hawajasita kuomba msaada kwa ajili ya ndugu yao. Utatuambia jina lako unaitwa nani, ni nani kwa Shabani, na utatupa kidogo tu kama ndugu, baada ya hali ambayo jambo lilomtokea Shabani, mlibeba jukumu gani?
Ilikuwepo tarehe 26 mwezi wa 6. Maana mimi nilikuwa sipo, nilikuwa zangu shamba. Siku nilivyorudi kama leo tarehe 25, tarehe 26 bwana napata ajali na watu hapa mida saa 11. Naomba bwana shemeji yako amepata ajali saa 1 alfajiri, saa 11.
1 alfajiri.
Lakini ajali alipata saa 5 usiku. Ila kutokana mara kwanza rafiki zake ambao walikuwa wanifuatilia mimi pale nilipokaa nilihama. Kwani mimi hapa alikuwa hapajafahamu. Kwa bahati nzuri baada ya kutafuta akaja na shemeji yake ambayo mke wa ni dada wa marehemu. Akakuja ananiambia bwana shemeji yako amepata ajali, hata hivyo na dada yako naye amepata msiba hapo amefariki. Mimi ndio nilipotoka, nikatoka alfajiri ile nikaenda hospitali ya Amana. Kwenda kwa Amana nikamkuta kweli mtu ambaye alivyo si hali ambayo ipo uchi na damu inamwagika nyingi sana. Nilipoingia pale na bwana natakiwa kwanza malipo. Sawa, bei gani? Milioni kama 70,000. Nikaanza kutoa hela kulipa, kisha kuingia kwenye mfumo wa kutaka kuanza huduma. Nikazunguka katika mizunguko yangu pale mpaka saa 10, nikapoteza hela kama 460,000 hivi. Kisha natolewa mgonjwa wangu saa 10 na kuja ambulance, namba nilipie 10,000, nalipa tena 10,000, naingizwa kwenye ambulance. Hakuna kilichofanyika, walimweka maboksi tu, napelekwa Muhimbili. Naenda kwa Muhimbili pale namba pombe nianzie ni ile ile tu. Nikaianzia na kulipa hela kama 56,000 hivi. Kisha mida saa 12 saa 1 kasoro namba mgonjwa wako unaenda naye Moi. Nachukuliwa napakiwa naenda Moi. Naenda Moi naanza malipo ya kulipa 30,000 ya kuanza majibu ya mapokezi. Kisha nikafanya huduma kulipia hela pale kama 280,000 na vipimo vyote. Kwa sababu vipimo vyote navyo ambavyo havitoshelezi inabidi vianze vipya. Nikaingia kulipia mpaka muda saa 6 ndo kana theater usiku ndo anapata huduma ambayo kusema kwenda theater sasa kupata huduma. Basi mimi nikakaa mpaka asubuhi, majibu kaja, kabidi mimi nitoke nikaja kufanya mpango wa kuzika. Mpaka saa 10 ya jioni ndo napata taarifa sasa shemeji yako kastuka. Ikabidi basi kuna sababu alikuwa na kaka yake wa baba mmoja akaa naye. Tukaanza tukaenda tukaanza mapromise ya kumhangaikia mpaka hali inapofikia. Baada ya kufuatilia pale, kwa sababu nilikuwa mimi na ndugu yangu mmoja na ndo kaka yake yule, kwa sababu mimi ni shemeji yangu, ni mume wa dada yake. Ina maana mimi kutoka pale ni bidii tukajigawa, nikamwambia bana yule kaka yangu, nikamwambia hebu fuatilia swala la polisi, mimi niachie, kwa sababu unaonekana nyinyi mimi hapa, na maana mimi mwepesi sana kukaa na mgonjwa. Umeona? Nikawa mimi nadili na kuhangaika kutaka kuokoa uhai wake, inabidi mimi sasa nidili na Kwa sababu mimi kidogo niko 2000 mfukoni ninayo, na maana nikawa mimi ndo kila kitu pale niwe ni yule bwana abidi akaenda kumfuatilia polisi, kwenda polisi akaenda akapewa kwa kweli barua karatasi, tukabidi tukafuata mpaka kwenye sehemu husika ambayo kampuni ya gari. Tukaenda na mama yangu mmoja, kweli tumeenda na yule mama, jinsi ya kuenda maelezo, akatuambia sisi kila kitu tayari tuna taarifa, mazingira yote mpende mfuatilie bima kila kitu. Sawa, sisi baada mgonjwa yuko bima, ni yuko hospitali, sisi tuko bima. Tukaenda kwenda kule akatuambia, tukaenda akatuambia sisi hatuwezi tukatoa msaada wowote kutokana na mgonjwa yuko hospitali, kisha mgonjwa apone, jinsi gani ya gharama zake na kitu gani kinachoendelea, tujue ulemavu wake wa nini ili tuje kufanya malipo. Sawa, sisi tukaenda tukahangaika hangaika mpaka alipofikia kumtoa hospitali, kwa sababu alikaa miezi 4 hospitali. Nimemchukua hospitali miezi 4, akabidi nikarudisha nyumbani, akakaa miezi 3 hivi na kidogo ndio kujisikia naye kupata nafuu. Kweli nikaenda tukafuatilia ile barua ya daktari, jibu daktari akatwambia bana, hapa hamwezi tukatoa barua sasa hii kusema eti mgonjwa akapona, wakati mgonjwa bado hajapona anahitaji matibabu. Sisi hatuwezi tukatoa ile karatasi. Kwa hiyo tukarudi tena bima. Bima tukaenda tena akatuambia yale yale, sisi hatuwezi tukatoa chochote kile kwa sababu tuwezi tukakuandikia eti tukumlipe malipo. Inaweza tukatoa shilingi 20,000 ya kumlipa huyu bwana, wakati kumbe anadaiwa alipe hela chungu mzima. Hatumjui kilema chake kipo vipi. Umeona? Sawa. Sisi tukabidi tukashindwa, tukabidi turudi nyumbani. Tukaji kuangalia kadiri tupakata, tukabidi tukaenda hadi kwa dokta kumpeleka huyu bwana. Kumcheka, anaambia mguu unatakiwa thamani yake milioni 12. Umeona? Sisi tumerudi tumeshindwa, tumeishia hapo. Ndio maana tunahitaji kuomba msaada na jini.
Hali ilikuwa vipi katika siku za mwanzo baada ya kupatwa na ajali hiyo ambayo ilitokea?
Kwa jina naitwa Aisha William. Ajali ya mdogo wangu ilinikuta hapa saa 11 alfajiri. Baada ya kuja kuamshwa, nikaambiwa bwana mdogo wako kapata ajali na mke wake kafariki, lakini hali yake sio mzuri. Sawa, mume wangu akatoka hapa mpaka hospitali. Yeye ndo akaanza masuala ya kumshughulikia kule mpaka anafikia Muhimbili. Alirudi hapa, mimi nilichohusika sana kwenye mauguzi. Tukawa tunasaidiana kwenda Muhimbili hivyo mpaka hatua iliyofikia nikaambiwa bwana mdogo wako hapa kashakaa sana. Hoja msingi inabidi mje kulipia hela ili afanyeje atoke. Mimi nikamwambia msaada wa kifamilia ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi kama mimi sitoweza. Gharama zilizokuwepo hapa ni nyingi. Basi nikakutana na dada mmoja pale mhasibu, akanipa mwongozo, akaniambia rudi nyumbani, kaandike barua. Kisha nenda serikali za mitaa. Kawaombe kama wanamfahamu watakuandikia barua ili tuje hapa tuje kuomba umchukue kwanza mgonjwa kamuuguze nyumbani. Akipona tutajua unafanyaje. Nikamwambia sawa. Kweli nilivyorudi hapa nikakaa chini, kaandika barua kutokana na maisha yangu jinsi yalivyo. Nikaenda serikali za mitaa nikawaelezea, wakaniandikia barua, nikaichukua nikaipeleka pale. Yule mhasibu akawapelekea viongozi kule. Kweli kesho yake akaniambia njoo jiandae kuja kumchukua mdogo yako. Sawa. Nikaenda kurudi naye hapa nyumbani. Tukaendelea changamoto za hapa kwa pale, hapa kwa pale. Mwisho wa siku ikaja, maana alikuwa na colostomy hizi. Changamoto ikawa kubwa sana kwenye kuziba sasa. Tukapambana hivyo hivyo na rafiki zake wakamchangia kidogo, tukaenda akaenda kuziba akarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi changamoto iliyokuwepo ni ule mguu. Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe anataka serikali imsaidie au Watanzania wamsaidie kuhusu ule mguu apate kuukanyagia. Ina maana ule mguu kutoka kipande hiki hapa mpaka hapa hamna mfupa pale. Kwa hiyo hawezi kwa lolote. Kwa hiyo ndio maana anapambana yeye mwenyewe afanyeje? Watanzania wamsaidie. Yaani anaomba msaada huku na huku ili wamsaidie. Wale waliokwenda kule polisi, ina maana ni kakake huyo pamoja na mama mkwe wake. Walivyoenda kule wakaambiwaje kesi hapa sisi tumeshaimaliza, kwa hiyo nyinyi nendeni kule bima.
Wakapata mwongozo wa kwenda ambao kwenye kampuni. Walipofika kule wakaambia sisi hapa kampuni kama kampuni inalipa kupitia bima yetu. Wakaelekezwa, wakaenda huko. Walipoenda kule ndo wakaambiwa bado huyu mgonjwa hajafanyaje? Hajapona, tuwezi tukalipa, mgonjwa bado hajapona. Kwa hiyo tunachotaka sisi mgonjwa kwanza apone, mmoja hapa na marejesho kwamba kapona. Sisi tunafanyaje? Tunafanya malipo. Kwa sasa hivi sisi hatutofanya chochote, tuweze kulipa. Kupona anaponaje? Hela hatuna ya kuponea.
Watu wa gari kule wao waliwaeleza nini na bima mlivyoenda wakawaambia kitu gani?
Watu wa bima alifuatilia mama mkwe wake, akatoka akaenda Stakishari. Stakishari akaambiwa uende mahakamani. Mahakamani alipokwenda akaambiwa kesi imeshahukumiwa tayari, kwa hiyo fuatilia kule trafiki. Ikabidi atoke mpaka trafiki. Trafiki alikokwenda akapata karatasi, akaambiwa rudisha tena Stakishari. Stakishari kule alikokwenda ndo akapewa dokumenti hizo, anaambiwa aende wapi na ni apeleke kwanza hospitali kabla haja nani. Alipopeleka hospitali sikujua amejaza nini. Aliporudi hapa sasa ndio kipengele sasa inatakiwa pesa ambaye ya kwenda kule Stakishari kule wakajaze maelezo, wakishajaza maelezo ichukuliwe ile karatasi irudishwe tena nani Muhimbili. Muhimbili kule kwanza kabla ya yote ndio atibiwe yule, akishapona tayari ipelekwe bima. Ila yule mwenye chombo yule mama alifuatilia mpaka kule, kaonana naye ana kwa ana. Alivyoonana naye akasema mimi mbona mambo yote nishamaliza, kwa hiyo fuatilieni bima. Fuatilieni bima. Sasa kufuatilia bima akasema mbona hatupajui? Akasema hata ngojea, hata mimi mwenyewe nasema sijui bima gani ilipo, ngojea nipige simu. Akapiga simu, kwa bahati nzuri sasa ile ikapokelewa. Akamwambia hivi, iko kule Oysterbay kule. Kule fuatilieni, mimi kule nishamaliza kila kitu, hii gari yangu ina bima kubwa. Kama ina bima kubwa mfuatilieni, kwa sababu huyu nani, ikiwa kama mmefuatilia sasa hivi hata akilipwa huyu baadaye tena halipwi tena, hamjui huyu itakuwaje, pengine atakuwa mlemavu, atajisaidiaje? Kwa hiyo hapa kwanza mtibieni, mkishatibia tayari mwende kule bima, pengine atapata chochote cha kuweza kumsaidia maisha yake. Lakini gari yangu hii ina bima kubwa, nendeni kule, huyu atalipwa. Kwa sababu ile tukio lilivyotokea, ile gari iliyokuja kumnani, hawa wamepita barabara hii, ile gari imetokea kule imewafuata. Iliwafuata. Ndio sasa pale kaonekana yule kule ndio mwenye kosa. Kwa hiyo moja kwa moja aliambiwa afuatilie bima. Sasa bima yenyewe inashindikana kutokana huyu hajapona. Huyu hajapona. Kwenda kule bima alivyokwenda, anasema wenyewe kule akienda huyu lazima wanadaktari wao na wao wanapima. Kama hajapona anamrudisha kule kule. Sasa mtamletaje huku na wakati huyu hajapona? Atibiwe kwanza Muhimbili. Akishapona, hata kama mlinunua panado ya shilingi 100, jazeni huku. Mkishajaza umuleteni huku, lakini mpaka apone. Ndo hapo sasa mkwamo nani. Lakini yule kule mwenye chombo alishasema gari yangu ina bima kubwa, kwa hiyo fuatilieni bima. Sasa tunafuatiliaje? Mkononi hamna kitu. Ndo hapo tunapokwama. Kinachotakiwa hapa pesa. Pesa hamna na msaada hakuna. Hapo alipokuwa naumwa tulikuwa watu tunang'oa mpaka nywele. Maana kila unapokwenda dawa shilingi 50,000, dawa bei ndogo shilingi 20,000. Mpaka huyo bwana akajiweza nani, maana sisikie bau hiyo kupona. Mimi nasema Mungu tu mpenzi. Mungu acha aitwe Mungu. Lakini hakuna aliyotegemea kusema huyu, tulikuwa tunasema leo tunazika mkewe, kesho tunazika huyu. Lakini kwa uwezo wa Mungu mpaka sasa hivi tunaongea naye, nasema Mungu alhamdulillah. Sasa hapa kinachokuwa bima, hatuna hela ya kufuatilia kutokana na mgonjwa hajapona. Mguu ule unatakiwa upelekwe, ende akahudumiwe tena, kama ni kumfunga sijui kitu gani, kama kumnyosha, kama kumtia chuma. Hapo sasa akiwa tayari wale na madaktari watajua jinsi ya kujaza, afu nani karatasi iende bima. Ndio hicho sasa tulichokwama. Hakuna matibabu kutokana hakuna hela.
Ombi lenu sasa kwa serikali, wadau na Watanzania.
Ombi tunaomba msaada watusaidie. Tunaomba msaada watusaidie kutokana na mgonjwa huyu. Kutokana hali yetu imekuwa ngumu. Hali yetu dhaifu. Mgonjwa ndo kama huyo anatafuta nini sasa? Na ndo kashaka kitako. Bibi mimi ndo bibi kama bibi, ndo hali kama hii. Najisaidia na nini?
Na huyo hana baba hana mama, tunajisaidiaje? Kwa hiyo hapa mimi nilichokuwa naomba wadau, serikali itusaidie ili huyu bwana aweze kupata matibabu. Akishapata matibabu tutajua wapi tuelekee. Maana kule tumeambiwa hawezi kwenda kule bima huyu mpaka akamilike kabisa kupona. Akishapimwa tayari ashakuwa tayari ndio anapelekwa. Kwa sababu kule wenyewe wanasema na daktari wao na wao wanapima. Akienda kiwa hivyo hivyo wanamrudisha. Ndio hicho tulichokwama. Hatuna uwezo. Uwezo hatuna kabisa. Ndio kila siku akija bibi, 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 nafanyaje? Sina uwezo.
Hali ya mwanzo baada ya ajali, kitu gani ambacho unakumbuka na wewe ulibeba jukumu gani kama mtu wake wa karibu?
Kwa majina anaitwa Mwajuma Mohamed. Mimi Shabani ni shemeji yangu ambaye alimuoa dada yangu. Kwa sasa ni marehemu. Maana walipata ajali mwaka juzi. Ilikuwa imetokea Banana, walikuwa wanatoka kazini. Dadangu alikuwa anafanya kazi Kariakoo. Walikuwa wanatoka kazini ndo wakapata ajali pale Banana. Waligongwa na lori. Ila taarifa sisi tulizipata asubuhi. Mimi kama mimi nilipata asubuhi. Nakuja kufuatwa nyumbani kwangu, naambiwa taarifa ya msiba kwamba dadangu amefariki. Na shemeji yangu kavunjika miguu yote miwili. Kwa hiyo kipindi kile tukachukua tu jukumu la kuzika, ila muda huo shemeji yangu yuko hospitali.
Lakini Shabani anaona nini kwenye maisha yake ya sasa na mbeleni, ukizingatia kuwa yeye ni baba wa mtoto mmoja? Tuongee sasa, baada ya haya yote sasa kutokea, fuatilia 1 2 3 mpaka sasa, jibu la mwisho ni kuwa malipo yako ama fidia yako itatolewa na bima, na bima wamewaambia ni mpaka pale ambapo mtakapokamilisha matibabu, wakipata ile tamko la hospitali ndipo ambapo watakavyoweza kufidia. Maisha yako kwa sasa yako vipi? Unafanya nini na unaendeshaje maisha yako?
Aisee, yani kwa sasa hivi maisha yangu naona bado yako chini sana, kutokana na mimi mwenyewe ni baba ambaye nategemewa na mwanangu, ila pia mimi mwenyewe pia nishakuwa tegemezi kwa familia, ambao familia hiyo bado haipo katika hali mzuri, yani bado ni changamoto. Kwa mimi mwenyewe pia nishakuwa ni tegemezi kwa familia.
Shughuli zingine ndogo ndogo unafanya lakini kwa sasa?
Yani kwa sasa hivi hamna shughuli yoyote ambayo mimi naifanya, yani nipo tu nyumbani. Yani toka hapo nilipopata ajali mpaka sasa hivi ni mwaka wa pili, sina shughuli aina yoyote ya kusema labda nitafanya shughuli hii inaweza kaniingizia kipato cha shilingi 100 au 200. Hapana. Ina maana hata changamoto za mwanangu bado zinashughulikiwa ndugu na jamaa na marafiki. Kwa chochote kile ambacho kinakuwa kinahitajika shuleni, labda mimi ninapofikishiwa taarifa, kwa mimi mwenyewe najua kwamba wapi nizungumze hili jambo, ili mradi kwamba zile changamoto za mwanangu zifanye zitatuliwe.
Wewe ombi lako ni nini hasa? Vitu gani vikubwa ambavyo unavihitaji kutokana na hali ambayo umefikia sasa na jinsi ambavyo swala lako lilivyochakatwa?
Yaani kwa kitu kikubwa ambacho mimi ninachohitaji nipate sapoti ya pesa ya matibabu ambayo hiyo ni 12,362,100. Nipate sapoti kwenye hiyo pesa ili nirudi tena hospitali nikafanywe tena hayo matibabu ya hiyo nyonga.
Ombi lako kuu linaenda wapi?
Kwa yoyote yule ambaye atakayenisikia, atakayeona mahojiano haya, atakayeguswa, anaweza akatusapoti kwa namna moja au namna nyingine. Kama mtu ambaye yupo labda nyumbani anaona hiki kipindi, kama atakuwa na nia au moyo wa kunisapoti, huenda labda atahitaji namba nani mawasiliano ya simu. Namba yangu ni 0789 17 06 34. Ila kama utakuwa unafanya kwa muamala, jina litotokea Shabani Yusufu na Manje, bali jina litakuja Simon Zakaria Chipima.
Sawa, mimi nashukuru sana kufanya kuzungumza na wewe leo, na tunaamini kwamba Watanzania wameona, Watanzania wamesikia, waungwana wameona na wamesikia kadhalika, na huenda pia sehemu kubwa ya watu wameguswa pia. Tunaamini kupitia mahojiano haya kuna watu watakaoguswa, kuna watu watakaoamua kuchukua hatua, na yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo inaweza kuona kwamba kuna watu wapo katika hali ya namna hii, na tunaamini kwamba kwa kudra zake Mwenyezi Mungu basi kila jambo litakuwa sawa upande wako.